Hali gani mtazamaji wa TRC Reli TV, ni kukaribishe basi katika taarifa zetu hapa TRC, na leo tuna ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi ambaye amefanya ziara kukagua maeneo yote ambayo yameathiriwa na mvua na kupelekea kusitishwa kwa muda kwa huduma za usafiri wa treni za abiria na mizigo kuelekea mikoa ya bara ya Morogoro, Tabora, Dodoma, Kigoma pamoja na Mwanza.
Tunaendelea na ziara yetu ya kutembelea miundombinu ya reli iliyoathiriwa na mvua kubwa za El Nino ambazo mnafahamu mwaka huu zimenyesha kwa wingi sana. Hapa tupo Msagala, ni kipande cha kutoka Kilosa mjini mpaka Gulu ambako ni Mpwapwa. Ukiuangalia mto Mkondoa huu, zamani ulikuwa haufiki upande huu, ulikuwa unaishia pale kwenda kule, lakini mwaka huu kutokana na mvua kuwa kubwa sana umehama, kwa maana kule umeendelea na mwingine umekuja kama mito miwili mikubwa ambayo imeleta athari kubwa mpaka hii yote ilikuwa imefumuka 200 meters kutoka 297.15 mpaka 297.35. Kwa hiyo ni mita 200. Na vipande hivi viko karibu vitano, karibu mita 1000 ukiziunganisha mpaka kule mwishoni. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa TRC, serikali itoa maelekezo kupitia rais wetu kwamba maeneo yote ambayo yana changamoto ya miundombinu wizara isimamie yakarabatiwe mara moja. Tunawashukuru watu wa TRC, shirika la reli, kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Na mimi nimekuja leo kuangalia, je, ni kweli kunapitika? Niko na Kiberenge hapa pamoja na timu yangu, tunatembelea maeneo mbalimbali kuona kazi ambayo inafanyika na kwa kweli tunalizika.
Hivyo kulingana na msimu wa mvua zilizoonyesha mwezi Desemba hadi sasa Januari, Februari, mvua zimeleta athari kubwa sana kwenye miundombinu yetu ya mita gauge na kupelekea baadhi ya maeneo 6 kutopitika. Kwa kufikia sasa ndani ya siku 8 tumejitahidi usiku na mchana, tumerejesha vipande vya kilomita 1. Tumefanya rerouting ambayo tunasema ni uchepushaji wa njia ili kurudisha huduma kadiri tuwezavyo. Wakati huo huo uimarishaji na uchepushaji wa mto unaendelea katika kuhakikisha tunajaza borders ili kuweza kuintercept maji yaelekee upande wa mbali zaidi, upande ambao hauna madhara kwa reli. Pamoja na hayo, shirika la reli limeingia mkataba na mkandarasi CCC kwa ajili ya ujenzi wa daraja la mita 175 eneo la Godegode kuelekea Gure na njia zake za kilomita 6.2. Lengo hilo itasaidia sana kuondoa tatizo la kujaa kwa mchanga eneo la Godegode. Kwa hiyo tutakuwa tushapata suluhisho la kudumu kwa kipande hicho, kwa kuwa serikali imetenga bilioni 33 na mkandarasi alipo malipo ya awali advance payment ameshapata, na consultant yuko site na contractor, kazi inaendelea pasipo tatizo lolote lile.
Nyuma yangu ni mto Mkondoa, mto maarufu sana mkoani Morogoro, lakini pia ndio mto ambao umekuwa ukisababisha athari mara kadhaa za uharibifu wa miundombinu ya reli. Kutoka hapa mkoani Morogoro, ulikuwa nami Sami Omari na mpiga picha wangu alikuwa ni Agustino Buregea.